Bondia Ibrahim Class Mgenda ameomba radhi kufuatia maneno yake aliyotoa wakati wa pambano la bondia Abdallah Pazi wa Pazi Dulla Mbabe na bondia Eric Katompa lilipomalizika. Kumbuka katika pambano hilo lilipomalizika, bondia Abdallah Pazi wa Pazi matokeo yalitangazwa kwamba amepigwa na majaji wa pambano hilo, lakini mara baada ya pambano hilo wote wawili Ibrahim Class pamoja na Abdallah Pazi wa Pazi wakaonekana kutopokea matokeo hayo. Ibrahim Class yeye alikuwepo ni kama second hivi wa bondia Abdallah Pazi wa Pazi katika pambano hilo wakati akipambana na Eric Katompa. Sasa kufuatia kile ambacho alikizungumza wakati wa mahojiano na Azam TV mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo, kitendo kilichopelekea bondia huyo kuweza kutoa maneno kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC kwamba hawako na haki ama hawako fair kwa bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe, kwa maana kwamba wanachuki na bondia huyo, na ndio maana basi wameamua kumpa ushindi Eric Katompa. Sasa kufuatia maneno hayo, Abdallah Pazi wa Pazi naye pia alizungumza maneno hayo kwamba chama cha iko basi kama wanabifu waweze kulimaliza, kitendo kilichopelekea rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaulembo Parasa naye kupanda ulingoni na kutamka kwamba mabondia hao huenda wameweukwa na akili. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliomba radhi, lakini pia kupitia katika mkutano wa waandishi wa habari pia bondia Ibrahim Class siku ya leo pia ameomba radhi. Kwanza nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kumradhi kufuatia pambano la mwisho la ndugu yangu wa karibu Abdallah Pazi wa Pazi Dulla Mbabe Jumamosi iliyopita, ningependa kuomba radhi kwa dhati kabisa kwa mashabiki wangu, kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, Azam TV, waandaaji wa pambano, majaji na Watanzania wote kwa maneno yangu ya kadhia niliyoyatoa dhidi ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania na majaji wa pambano. Nimetazama upya na kwa umakini pambano lote la Dulla Mbabe dhidi ya Katompa na ningependa kuthibitisha kuwa yote niliyoyasema ni hisia zangu zilinituma hivyo na kusahau uhalisia kwa muda. Ni wazi kuwa waamuzi na majaji wa pambano waliendesha mchezo kwa haki na uwazi wa hali ya juu. Matokeo aliyopata Dulla Mbabe ni sahihi kama ilivyokuwa asili ya ushindani kutoka maoni mwangu. Najutia kauli niliyotoa. Dulla Mbabe ni kaka yangu, ni rafiki na ni zaidi ya familia kwangu. Kama wanavyosema Waswahili, usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana na pia usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana. Ukubwa wa hisia na maumivu ya kupoteza pambano Dulla Mbabe ziliniondoa katika uhalisia wa mambo na kupelekea kufanya maamuzi tofauti na wengine ninavyofahamu. Nimekosea sana na washukuru wote mlionitafuta na nataka kuhakikishia kuwa nipo tayari kujifunza kutoka na uzoefu huu, hautajirudia tena. Alimaliza hivyo bondia Ibrahim Class. Sasa ndio hivyo, ameweza kuzungumza na waandishi wa habari leo na kuomba radhi, na mbele ya waandishi wa habari pia alikuwepo rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Chaulembo Parasa. Lakini awali nilikuwekea taarifa hapa juu ya kile ambacho amekizungumza katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa George Cyrus nilipozungumza naye juu ya sakata hili. Sasa nini maoni yako kutoka kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuna namna ya kuwabeba mabondia wetu wa Kitanzania kwa sababu lazima wajue mabondia, ili ushinde lazima ufanye mazoezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mchezo una matokeo matatu: unakushinda, unakupigwa na kutoa sare. Ukipigwa lazima ukubali umepigwa. Ukitoa sare lazima ukubali umetoa sare, na ukishinda manake umeshinda. Sasa kwa mabondia wetu tunawaomba wawe na uvumilivu, lakini vile vile wafanye mazoezi wawe na matokeo mazuri. Sisi kamisheni kama kamisheni hatuna uzalendo. Yaani ukisema eti tuweke uzalendo kwa kusema eti kutuweke uzalendo kwenye michezo, tutaharibu mchezo wetu wa ngumi. Kwamba ni bondia apigwe alafu tuweke uzalendo tumpe, maana yake tunaharibu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ila tu tunawaomba mabondia wafanye mazoezi ya kutosha ili wahakikishe kwamba wanashinda. Lakini mabondia wasiwategemee marefari wala wasiwategemee majaji kuwabeba. Yaani usifanye mazoezi utegemee majaji watakubeba au refari atakubeba, hapana. Kwamba unailaumu commission kwamba haijafanya uzalendo. Yaani upigwe commission ifanye uzalendo ikupe. Tutakuwa sisi sio viongozi.
Tutakuwa huo mchezo tunauharibu. Lakini kwa baadhi ya watu wanasema Watanzania wengi wakienda nje ya nchi wanashinda, lakini wapewi ushindi. Si kweli. Kuna bondia Francis Miyeyusho mwaka 2006 alienda Urusi, Russia na alishinda. Kuna bondia kama Stanley Maboti kama sikosei 2008 alienda Ujerumani naye alishinda. Tena alienda peke yake bila second, bila kocha, na alikuja na ubingwa wa dunia. Kwa hiyo lakini vile vile tuna Pius Mpenda, bondia juzi ametoka Ujerumani ameshinda, alienda Uganda akashinda ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tukisema Watanzania sisi commission tuwe na uzalendo kwamba wewe bondia ukipigwa basi tukupe wewe ushindi, maana yake mchezo wetu wa ngumi tunakuwa tuna hatuutendei haki. Lakini vile vile mchezo wetu wa ngumi unakuwa uwezo kufika sehemu husika ambao sisi kama viongozi ambao kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu mchezo una kanuni zake na taratibu zake, lazima iendeshe. Kwa lazima tufuate taratibu zake na kanuni zake. Moja ya taratibu kufuata ni kama endapo kama bondia unapokuwa umepigwa, maana yake lazima ukubaliane umepigwa na lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Majaji wapo watatu. Haiwezekani majaji wote wakuchukie wewe. Na uzuri wake pambano lile la juzi Watanzania wote wameona kwamba nani kama Dullah Mbabe amepigwa. Na kama ameshinda ama yake angepata ushindi. Kwa kikubwa tu anatakiwa harudi kwenye mazoezi, afanye mazoezi sana, aongeze bidii ili afanye vizuri. Lakini niwaombe mabondia nchi nzima wasitegemee kwamba kamisheni itambeba mtu. Kamisheni haiwezi kumbeba mtu. Kama utafanya vizuri maanake utapata matokeo. Kama utapigwa maanake lazima ushiweni, lazima matokeo yatoke hivyo. Lakini
Kuna hatua zozote za kinidhamu ambazo mmezichukua mpaka hivi sasa?
moja ya hatua za kinidhamu tumewaandikia barua bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na Dullah Mbabe. Tumewaandikia barua hiyo tunasema ni siku 3 waombe radhi kupitia vyombo vya habari kwa kitendo walichozungumza ile juzi tarehe 25, kabla kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania haijachukulia hatua nyingine za kinidhamu zaidi. Kwa tumewaandikia barua na barua zimeshafika kwao, nafikiri mtawaona. Lakini tumeomba sana waombe radhi kwa jamii, waombe radhi kwa kamisheni kwa maneno yanayozungumza kabla ya kamisheni haijachukulia hatua kali za kinidhamu. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuna namna ya kuwabeba mabondia wetu wa Kitanzania, kwa sababu lazima wajue mabondia ili ushinde lazima ufanye mazoezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mchezo una matokeo matatu: unakushinda, unakupigwa na kutoa sare. Ukipigwa lazima ukubali umepigwa. Ukitoa sare lazima ukubali umetoa sare, na ukishinda manake umeshinda. Sasa kwa mabondia wetu tunawaomba wawe na uvumilivu, lakini vile vile wafanye mazoezi, wawe na matokeo mazuri. Sisi commission kama commission hatuna uzalendo. Yaani ukisema eti tuweke uzalendo kwa kusema eti kutuweke uzalendo kwenye michezo, tutaharibu mchezo wetu wa ngumi. Kwamba ni bondia apigwe alafu tuweke uzalendo tumpe, maana yake tunaharibu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ila tu tunawaomba mabondia wafanye mazoezi ya kutosha ili wahakikishe kwamba wanashinda. Lakini mabondia wasiwategemee marefali wala wasiwategemee majaji kuwabeba. Yaani usifanye mazoezi utegemee majaji watakubeba au refari atakubeba, hapana. Kwamba unailaumu commission kwamba haijafanya uzalendo. Yaani upigwe commission ifanye uzalendo ikupe. Tutakuwa sisi sio viongozi, tutakuwa huo mchezo tunauharibu. Lakini kwa baadhi ya watu wanasema Watanzania wengi wakienda nje ya nchi wanashinda, lakini wapewi ushindi. Si kweli. Kuna bondia Francis Miyeyusho mwaka 2006 alienda Urusi, Russia na alishinda. Kuna bondia kama Stanley Maboti kama sikosei 2008 alienda Ujerumani naye alishinda. Tena alienda peke yake bila second, bila kocha, na alikuja na ubingwa wa dunia. Kwa hiyo lakini vile vile tuna Pius Mpenda, bondia juzi ametoka Ujerumani ameshinda, alienda Uganda akashinda ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tukisema Watanzania sisi commission tuwe na uzalendo kwamba wewe bondia ukipigwa basi tukupe wewe ushindi, maana yake mchezo wetu wa ngumi tunakuwa tuna hatuutendei haki. Lakini vile vile mchezo wetu wa ngumi unakuwa uwezo kufika sehemu husika ambao sisi kama viongozi ambao kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu mchezo una kanuni zake na taratibu zake, lazima iendeshe. Kwa lazima tufuate taratibu zake na kanuni zake. Moja ya taratibu kufuata ni kama endapo kama bondia unapokuwa umepigwa, maana yake lazima ukubaliane umepigwa na lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Majaji wapo watatu. Haiwezekani majaji wote wakuchukie wewe. Na uzuri wake pambano lile la juzi Watanzania wote wameona kwamba nani kama Dullah Mbabe amepigwa. Na kama ameshinda ama yake angepata ushindi. Kwa kikubwa tu anatakiwa harudi kwenye mazoezi, afanye mazoezi sana, aongeze bidii ili afanye vizuri. Lakini niwaombe mabondia nchi nzima wasitegemee kwamba kamisheni itambeba mtu.
Kamisheni haiwezi kumbeba mtu. Kama utafanya vizuri maanake utapata matokeo. Kama utapigwa maanake lazima matokeo yatoke hivyo. Lakini
Kuna hatua zozote za kinidhamu ambazo mmezichukua mpaka hivi sasa?
Moja ya hatua za kinidhamu tumewaandikia barua bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na Dullah Mbabe. Tumewaandikia barua hiyo tunasema ni siku 3 waombe radhi kupitia vyombo vya habari kwa kitendo walichozungumza ile juzi tarehe 25. Kabla kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania haijachukulia hatua nyingine za kinidhamu zaidi. Kwa hiyo tumewaandikia barua na barua zimeshafika kwao, nafikiri mtawaona. Lakini tumeomba sana waombe radhi kwa jamii, waombe radhi kwa kamisheni kwa maneno wanayozungumza kabla ya kamisheni haijachukulia hatua kali za kinidhamu.